Tanzania has every reason to be grateful to host the African Heads of State Energy Summit, Mission 300 Africa Energy Summit, taking place on January 27 to 28, 2025 at the Julius Nyerere International Convention Center, JNICC, Dar es Salaam. This summit has come at a time when Tanzania has made great strides in the comprehensive energy access issue. This has been contributed to by the strong leadership of the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, who has been a leader on these issues.
Tanzania continues to underscore the access to clean and safer cooking fuels and technologies. Access to clean cooking fuel not only empowers our community, but also protects our trees. As such, aware of the strides Indonesia has made to promote clean cooking practices, we agreed to work more closely and share experiences with Indonesia in support of clean cooking solutions in Africa.
She's a president who has implemented her ambition to see great efforts being put into the production and distribution of electricity.
Mradi huu unatoa ujumbe duniani kwamba Tanzania inaweza kutekeleza mambo makubwa ya kuweza kubadilisha hata taswira yake na ya ulimwengu, kwani bwawa hili linaonekana kutokea anga za juu kabisa na kuweza kuwa na alama katika ramani mpya ya dunia. Napotaja mabwawa makubwa ya kufua umeme duniani, bwawa hili nalo linaingia kwenye orodha hiyo. Mradi huu utatuletea umeme wa uhakika kwa ajili ya maendeleo endelevu na kwa ajili ya kutimiza ile ndoto ya kuwa na mradi wa aina hii iliyokuwepo tangu tulipopata uhuru. Hivyo basi, hatuna budi kuwashukuru wote waliozaa fikra hii na kushiriki katika utekelezaji wake kwa nyakati na namna mbalimbali, kuanzia wazo wakati wa Mwalimu Nyerere hadi utekelezaji.
The Swahili say that if you see a straight shadow, then the tree will be straight. Here we discuss how the Tanzania Electricity Corporation, TANESCO, and the Rural Electricity Agency, REA, have together lived the mission of President Samia Suluhu Hassan to ensure that the country emerges from darkness through the speed of rural electricity distribution. Despite having various sources of energy, Tanzania is currently proud to have completed 99.6 of the Julius Nyerere Hydroelectric Power Project, JNHPP, the fourth largest dam in Africa with a capacity to generate 2,115 megawatts. This dam enables the country to have electricity to meet domestic consumption and also sell electricity to neighboring countries.
Bwawa hili lina manufaa mengi sana. Moja wapo ni kuzalisha umeme ambao ni mkubwa sana, tunaweza kupeleka hata nchi tukauza, lakini pia kusaidia maendeleo ya nchi yetu kwenye mambo ya viwanda. Tuna umeme wa kutosha kabisa. Lakini kingine, bwawa hili linaweza kutumika pia kwa kuwasaidia watu wa chini ya bwawa kufanya mambo ya umwagiliaji na pia kuzuia mafuriko kuwasumbua.
Even the problem of power outages or distribution is now history.
Mradi wetu wa Julius Nyerere umekuwa ni mkombozi kwa changamoto zote za umeme ambazo tulizokuwa nazo awali. Tangia huu mradi uanze kuzalisha umeme, hali ya mgao, hali ya ukosefu wa umeme katika nchini kwetu imepungua kwa kasi sana.
Citizens enjoying reliable access to electricity. Even the industrial sector has witnessed a significant increase in investors in the country. Not only electricity, Tanzania has also made great strides in the overall issue of clean energy use for cooking, especially the use of gas. Here we have witnessed a great awakening of citizens to start using gas energy for cooking at home and in business areas. We have witnessed many families abandoning the use of firewood, which was a source of environmental damage and also affected maternal health. As a country, we have organized ourselves, we have committed ourselves, and we will continue to manage the agenda of providing electricity to 300 million citizens in Africa by 2030, out of the 685 million people who still do not have electricity. And as Tanzania, we say that Sustainable changes in the energy sector are essential for the development of Africa.